Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, hatimaye ile Wida wa Inda imeweza kukamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Muda mchache uliopita, Simba inakata tiketi ya kushiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuifumua vibaya Platinum Football Club kutokea pale nchini Zimbabwe idadi ya mabao 4-0 katika mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, mtamu na wa kusisimua. Katika mchezo huo Simba ameibuka na ushindi huo kama nilivyokueleza, mabao 4-0, lakini matukio ni mengi sana ambayo yamejiri katika mchezo wa leo, na kila mmoja ambaye ni mwana Simba na Mtanzania anafurahia matokeo haya, anafurahia kile ambacho Simba wameweza kukiachieve katika mchezo wa leo. Lakini kubwa ni ofisa habari wa Simba ambaye yeye ndiye alikuja na ile Wida ama wa inda na hizo hashtag kwenye mitandao ya kijamii, kampeni hiyo ya Wida akianikiza kwa mashabiki pamoja na Simba wenyewe kuhakikisha kwamba wanafuzu hatua hii ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, Wida imelipa kwa upande wa Haji Manara, na baada ya mchezo kuwa umemalizika ameweza kutoa ujumbe wake kwa wanasimba ambao yeye anaamini mashabiki wengi ambao wamejitokeza katika uwanja wa leo, uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya leo ndio ambao wameweza kuifanikisha Simba, kwani walikuwa wakihanikiza kwa namna moja ama nyingine kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ambao wameweza kuupata na kuvuka kwenda hatua ya makundi. Ujumbe wa Manara unasemaje? Kwenye page yake ya Instagram, Haji Manara alipost Red Army akimaanisha jeshi la rangi nyekundu, kisha akaandika alhamdulillah akimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kisha akaongeza ujumbe mwingine we are Simba and we are champions, akiweka emoji ile alama ya nguvu moja ya klabu ya soka ya Simba. Lakini pia akaongeza ujumbe mwingine thanks wachezaji, benchi la ufundi na kubwa nyota wetu ambao ni mashabiki wa mabingwa wa nchi, yani mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kisha akamaliza kwa kuandika mission yetu ya wa inda imelipa. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa afisa habari huyo wa Simba Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Platinum FC kuweza kukamilika katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Wida kama ulivyoweza kusoma hapo kutoka kwa Manara, Wida imekamilika na sasa ni sherehe kwa mashabiki wa Simba Tanzania na ulimwengu mzima, wakijipongeza wakiweza kuona kwamba timu yao inarejea tena kwenye michuano hii mara baada ya msimu uliopita kutofanya vizuri na kusukumizwa nje na UD Songo. Hatimaye msimu huu wanaamuka tena na kufanya vizuri na kushinda mchezo wao wa leo na kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutizame dakika 90 kidogo, nini ambacho kimeweza kujiri, kitu gani ambacho kimewafanya Platinum waweze kupoteza mchezo wa leo, na walionekana ni timu nzuri ambayo imefuzu hatua ya makundi mara mbili mfululizo katika misimu miwili iliyopita. Mbona leo wameonekana kutepeta hasa kwenye dakika za mwishoni dhidi ya Simba ambao pia nao tunaweza kukiri kwamba walikuwa ni timu bora ambao walikuwa wakitafuta matokeo. Kitu cha kwanza kwa mimi nilichokiona upande wa Platinum, waliamua kuja kucheza mind game, psychology game na wachezaji wa Simba, ili hali Simba waliamua kucheza mpira uwanjani. Kama unaweza kushuhudia Platinum wakati wanaingia uwanjani waliingia kwa fujo sana, kwa gari ambalo walitumia kuja nalo hawakuweza kushuka kupitia mlangoni, walishuka kupitia madirishani, kisha wakaanza kufanya mbwembwe na kucheza nyimbo na kuimba kule nje ya uwanja, wakijaribu kuwaondoa wachezaji wa Simba kwenye mind game, lakini pia kuweza kuwapa pressure na kuona hawa jamaa wanajiamini sana, ili wachezaji wa Simba waweze kuingia upepo. Nikukumbushe tu hata Nkana Red Devils wakati wanakuja kucheza na Simba, hatua kama hii walikuja na mbwembwe na kuanza kusugua vichwa vyao kipindi kile ambacho walikuwa wakiingia uwanjani. Kina Walter Bwalya kama unakumbuka, walikuwa wakifanya ishara hizo za kusugua vichwa vyao, lakini pia kilichowakuta Nkana Red Devils na ndicho kimewakuta FC Platinum. Kwa hiyo mission yao ya kwanza ya kucheza na psychology Za wachezaji wa Simba haikulipa, kwani Simba walionekana wako strong kwenye eneo la psychology na kitu ambacho kiliwapeleka uwanjani, walifahamu fika wana goli moja ambalo wameshafungwa, kwa hiyo wanahitaji kulisawazisha katika kipindi cha kwanza mapema iwezekanavyo, na walianza kutengeneza nafasi na ndo kitu ambacho kiliweza kutokea, japo Platinums kipindi cha kwanza dakika zao 20 za mwanzo walijaribu kuwa hold Simba na kuwafanya Simba wacheze taratibu kwa namna mbili. Moja, kuweza kupoteza muda na tuliweza kuona walikuwa wakianguka anguka hovyo, lakini pia walikuwa wakichelewesha mipira ambayo imekufa, zile dead balls ilikuwa ikitaka kuanzwa, wao wanamzonga referee na kujaribu kupoteza mipira ile isiweze kuanza haraka haraka. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuweza kupoteza muda kwa upande wa FC Platinums. Lakini mbinu nyingine ambayo ilionekana Platinums kuweza kuitumia katika kipindi hicho cha kwanza ni kujaribu kutengeneza pressure kwa wachezaji wa Simba kwamba wasiende kushambulia, na hiyo ni kutokana na aina ya kikosi ambacho mwalimu wao ameweza kukipanga. Lakini vyovyote vile ambavyo Simba walikuwa wanacheza, walikuwa wanafahamu kwamba wako nyuma kwa bao moja na wanajaribu kuweza kucheza nafasi. Kwa hiyo dakika 20 za kwanza Platinums waliwahold Simba na mbinu yao ya kupoteza muda iliweza kufanikiwa. Mbinu iliharibika kuanzia dakika 25 kwenda mbele, ambapo Simba walianza kutoka kwenye mtego wa Platinums na kuja kucheza game plan yao ambayo wameelekezwa na mwalimu wao Sven Vandenbroeck, na tukashuhudia Simba ikifanya baadhi ya mashambulizi. Kuna shambulizi la Luis Jose Miquissone ambaye alidhani ameotea na pengine angeweza kufunga dakika za mapema, lakini pia baadaye wakaja kupata mkwaju wa penalty, mkwaju ambao uliweza kufungwa na Erasto Edward Nyoni dakika ya 39 ya mchezo. Kama unavyoweza kushuhudia, baada ya tukio lile pia Platinums walikuja na kujaribu kumzonga mwamuzi, kujaribu kuwa destroy Simba ili wapoteze concentration hata ya kucheza mkwaju ule wa penalty, wakijaribu kutaka kususia mkwaju ule wa penalty, lakini kocha wao aliwarudisha, akawaambia wakapambane. Na Erasto Edward Nyoni the magician huyu hajawahi kukosa mkwaju wa penalty kama rekodi zake zinavyojieleza, akaweza kuitanguliza Simba katika mchezo huo. Kwa hiyo game ikaenda half time, Simba ikiongoza kwa idadi hiyo ya bao 1-0. Kipindi cha pili Platinums walikuja tofauti na kipindi cha kwanza, hawakupoteza hata sekunde moja, kwani walijua mechi iko sare na wanahitajika pengine kufanya lolote waweze kupata bao. Na hapo tulianza kuona sasa mpira ukianza kuchezwa na Simba wakaanza kucheza mpira wao, lakini pia Platinums wakaonesha ubora mzuri wa kucheza mpira, walifanya mashambulizi baadhi, lakini pia waliweza kutengeneza nafasi. Kuna nafasi moja ambayo Platinums walipoteza na mchezaji yule pengine atajilaumu mpaka kesho, na yeye pengine alikuwa ameshikilia hatima ya Platinums FC kuweza kukata tiketi ya kwenda hatua ya makundi baada ya kubaki na goli. Aishi Manula alikuwa tayari ameshatoka, yuko pembeni. Sergi Pasco wao naye alikuwa mbali, lakini yeye alibaki na goli na nyavu, lakini akapiga pembeni, na kitu ambacho kiliweza kuwashangaza hata mashabiki wa Simba ambao walishuhudia tukio lile. So far ikawa hivyo na Simba wakaonekana kupush. Baada ya kipindi cha pili Platinums kuanza kucheza mpira, Simba wakarejea kwenye game plan yao ya kawaida, na tunajua Simba ni hatari wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hapo Chris Mugalu kidogo akaonekana mpira leo unamkataa, na kisha mwalimu akafanya mabadiliko na kuingia MK14 ambaye naye hajacheza hata dakika nyingi, akaweza kuumia mara baada ya beki wakati ule wa Platinums kuweza kumpiga kile kisukusuku ama kipepsi na kuweza kuumia katika eneo lake la pua, na kisha akaingia nahodha wa Simba John Raphael Bocco ambaye aliweza kufunga bao la tatu, lakini bao la pili lilifungwa na Shomari Kapombe ambaye krediti zote zinaenda kwa Larry Bwalya ambaye alipiga mpira ambao ulionekana pengine hauna madhara, lakini ukaja kuwa na madhara pale ambapo Shomari Kapombe aliweza kuukavu ule mpira na kusababisha goli la pili kwa upande wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Goli la tatu lilivyofungwa na John Raphael Bocco pia ilikuwa ni kazi nzuri ya Larry Bwalya ambaye alifanya kazi nzuri baada ya Chama kufanya kazi kubwa na akaweza kuchukua mpira ule akadive, kisha akaweza kumwekea nahodha John Raphael Bocco, kisha Chama tena akaonesha ukubwa wake kwa kutoka na mpira na kisha kuweza kuingia hatua ya 18 na akaweza kuangushwa, na baadaye Simba wakapata mkwaju wa penalti uliofanya mabao yawe manne Kwa 0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. War in Dar imekamilika na Simba sasa anakata tiketi ya kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Anaingia mara mbili kwenye hatua hiyo katika misimu mitatu iliyoweza kupita. Hem, nipe comment yako. Mimi nimeona mindset za wachezaji wa Platnumz na kocha wao ndio ambazo zimewaangusha. Unahisi kitu gani ambacho kimewaangusha Platnumz FC?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.